Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Pichen. Na leo ni full ma story na wanyama ama wahuni wa Wanyaturu Kwaya. Na leo tutakwenda kupiga nao story nyingi sana ambazo usijui utakwenda kuzifahamu na ambazo unazifahamu utapitia kujua kutokea Alexander TV. Yes bro, mambo vipi?
Shwari kaka.
Unaendeleaje?
Tumshukuru Allah tunapumua kabisa.
Uko poa? Mishe vipi?
Inaenda kama kawaida kawaida.
Naona unyama mwingi.
So mwingi kivile.
Okay. Bro, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Uko poa?
Haya.
Mishe vipi?
Ah, mishi naenda tu.
Uko poa?
Ya.
Wasio kufahamu unaitwa nani?
Ya mimi naitwa SLB Boy Garo for Music Simba Ebola mtaa, mtoto aliozaliwa na Bikra. Watu wanapenda kuniita MC Boy of Wabembe.
Okay. Bro, mambo vipi?
Kama kawa, shwari kabisa.
Unaendeleaje? Mishe vipi?
Tupo tunavumilia.
Naona Wanyaturu mmenawili.
Usiwaze sana, sio sana kivile.
Unatuambiaje leo?
Leo yani ndo tumefika sasa. Sikio lao kwetu tu.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Ya, naitwa 4G for life.
Okay. Kama nani?
Ya, kama mmoja wao tu Wanyaturu kwaya. Ya.
Yes, kama mnavyosikia kabisa leo ni full ma story na Wanyaturu Kwaya. Tujielekeze kwa CEO wao wa Wanyaturu. Bro, mishe vipi?
Yente mwanangu.
Kazi zinaendaje?
Kidogo kidogo japo sio sana.
Kwa nini?
Ya. Kwanza sisi tuna jambo letu kama ndio maana nimekwambia kidogo kidogo sio sana. Tuna jambo ambalo linatuzingua sana ambalo tungeomba kiupande wa hao wanaotuza
Okay.
ombi. Tunashukuru Mungu zinaenda mdogo mdogo japo sio sana ya.
Yeah, pia Wanyaturu siku hizi mmepoa sana, mmekuwa kimya sana. Nadhani mafransi wanazidi kuhitaji vitu vyenu, lakini siku hizi hamtoi. Kwa nini?
Ya, umeuliza swali nzuri na ni swali lenye kuwa na uzito ndani yake. Ya, naweza nikakwambia palipokuwa maji ndio panapita watu, na sehemu yenye ukame hapawezi pakaishi watu au makupita watu, kwa sababu hauwezi ukaishi sehemu ambayo kuna ukame.
Ndio.
Ukiishi sehemu kuna ukame, bro, mwisho utajikamua mwenyewe yani. Kwa hiyo naweza nikasema ukimya ni mkubwa sana, na hali hii ukimya utazidi kuwa mkubwa.
Okay.
Wanakwambia mficha uchi wa gazai.
Kweli.
So kama mimi hapa sio Wanyaturu Kwaya, kama mimi niliyopambana tukaitengeneza Wanyaturu Kwaya, kama jinsi nilivyopambana nikaweza kufuta wenzangu hao tuwe pamoja.
Ndio.
Ya, ni kwa sababu tu tulikuwa tunaweza kulitenda kitu, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukasema hatuwezi kutenda kitu.
Kwa nini? Mbona unaongea kimafumbo mafumbo na kama vile hatuelewi? Kwa nini sasa?
Ya bro, unajua kitu gani? Hizi kazi tunazozifanya hapa kwetu ni kazi ngumu. Na kwa watu ambao wanafanya kazi nzito sana sana ambazo mtu mwingine aweza kazifanya kiurahisi rahisi, sisi tumo.
Okay.
Yeah.
Pia hatujamuona Maria hapa na Dichike. Shida ni nini zaidi sana?
Marina Dechike, kiupande wa Dechike fresh tu, ila Dechike bado mdhaifu sana kama jinsi ambavyo mimi nilikuwa mdhaifu, ila kwa sasa naendelea poa.
Ndio.
Dechike naye bado mdhaifu, aliwezaga kula sumu bahati mbaya, tujua liliaga wapi, bado inamsumbua.
Ndio.
Na ila hiyo sio sababu ya sisi kuwa kimya. Na kuhusu Damari naye pia tunaweza tukasema Clay Brown kuhusu kumuhusu naye tunaweza tukasema bado tuna pigo kubwa naye pia. Tuna pigo kubwa ambazo zinatumiza, yani tunaweza tukasema yani mapigo yanatukuta yani kwa muda mmoja, yani utakuta vitu ambavyo mtu anaweza kujisikia vibaya vinaweza vikamkuta na afu asikie kuumia, vinamkuta kwa muda mmoja.
Ndio.
Angalau vingekuwa vinakuja hata kimoja kimoja, unaogolea maumivu haya haya, kisha mengine anakuja, lakini wote anakuja kwa pamoja, yani inakuwa maumivu makubwa.
Yes, kwanza kwa Damari, pigo gani ambalo limewapiga kabisa kutokea kwake?
Pale kwa Damari tuna pigo kubwa sana, yule ni mtu wetu, tulikuwa tunampenda sana, lakini tumepata changamoto ya familia.
Ndio.
Ya Damari pale familia imeingililia kati kuhusu kazi zake, na familia imeingia kati, yani kutaka kama vile yani Damari asiendelee kwenye kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Kwa hiyo hapo tumeingia kwenye loss kidogo, na ila sio loss ila suni tu, tunaongea na familia yake, mambo akiwa fresh tutawajuza, na akizidi kuwa magumu tutawajuza tu mafansi yetu.
Yeah, wewe unahisi sababu ni nini ya msingi sana hadi familia yake kupanda juu sana na kusema kwamba aache hizo kazi ambazo anazozifanya, na tegemea kwamba ni umojawapo wa Wanyaturu ambao anafanya vizuri kabisa na Wanyaturu wanamtegemea?
Ya, yule ni mtu ambaye tunamtegemea. So sisi tulijisikiaga tu tuweza kumchukua mwanamke wenye jinsia za kike.
Ndio.
Tujisikia sisi wanaume tufanye kitu kama vile kufurahisha, kitu ambacho hakipo hapa kambini kwetu tukifanye kiwepo.
Ndio.
Mwanaume eti kama mwanamke. Na naweza nikasema kwamba sababu tutazijua mpaka familia ikaingililia kati kwenye kazi za Damari, mpaka familia zikazingua, Tutazijua tariki 19 hivi nafikiri ndo ametuletea karatasi pale ya mwaliko, ndo tutaenda kuonana na familia yake. Lakini Damari mwenyewe kabisa nimeanza kuona hali hapa. Tuna audio mbili ambazo tuko nayo kwenye simu zetu. Na hizo audio mbili mpaka hivi hatujafanya video kwa sababu gani? Uwezo na pia yeye Damari pia kuwa imeenda hivyo, lakini Damari atakuwa poa kwa sababu ndo tunataka tuongee na familia yake, lakini tuna imani mambo atakuwa poa kiupande wa Damari.
Okay. Mlivyokwenda kumuuliza Damari, ye mwenyewe kwanza alilichukuliaje hilo swala kuhusiana na familia yake kumkataa?
Aliumia sana tena sana tu, kwanza mwenyewe alivyonipigia simu, alivyoniambia, jamaa alionyesha kuumia na jamaa alichukia sana, kwa sababu unajua ukitengenezea watu utamu fulani sio na waacha kwenye laza, kama hivi jinsi ambavyo tumeacha mafansi wetu kwenye laza, na ile ni vibaya mpaka wale ambao wamesubscribe hawatakuwa hata wakiona SMS Wanyaturu wameposti kitu hawatakuwa na mwemko. Kwa sababu gani? Wametuzoea, hawa wanakujaga tena wanaenda, wanakujaga tena wanaenda. So tuna matatizo mengi jamani, ya matatizo mengi kabisa.
Yeah. SLB, wewe unalichukuliaje hilo swala la familia ya Marie kuwa juu zaidi sana na kutaka Marie asiwe anafanya kazi kama hizo?
Yeah, so unajua mimi nitaweza nikasema eti ni kawaida kwao au ni sio kawaida kwetu. Kwa sababu gani? Yeah, yule pale ni mtu ambaye watu wengi washamzoea.
Okay.
Yeah, na wengine pia wakiona eti mwimbo ambao unakuja hayumo, yani wengine watavunjika moyo.
Ndio.
Yeah. So unajua kazi huwa inaenda kukiwa eti kuna mwingine eti ya fulani yumo, mwingine fulani yumo, kazi inaendaga vizuri.
Ndio.
Alafu ndo akuje kukuta mwingine hayupo. Sio fair, lakini kama hizi ndio gisi walivyoongea familia yao, tutakaa kwanza chini tuongee na familia yao, kama ikiwezekana tena tutawajulisha.
Ndio.
Ya, kwa hiyo mtu nikasema tu mashabiki zetu wasikate tamaa, wasivunjike moyo, si bado tupo. Ya, ndio hivyo.
Yeah, brother, wewe hiyo kitu umeichukuliaje kabisa?
Ya, hiyo kitu yani ni pigo kubwa sana kiupande wetu. Ya, ukizingatia Marie ni mchezaji mkubwa sana kwenye kundi yetu. Ya, kwa hiyo itatumiza sana kama familia itakwenda kumweka kabisa tofauti na sisi. Tutaumia sana, lakini tunajua kila kitu kinawezekana. Kwa gisa wametukaribisha kimaongezi zaidi, basi tutawasikiliza kile wanachokitaka kuhusu Damari, na afu mengine ataendelea baadaye. Kwa mashabiki wetu asichukie kivile. Ya, yote ni misukosuko inatokeaga, vikombe lazima vigongane, kwa sababu amechaguliaga mwenyewe Mari, kile ni kipaji chake na huenda ni ndoto zake. Sasa sioni kama familia kivile inaweza kuwa na nguvu sana za kumstopisha kufanya ile kazi wakati yeye anaipenda. Ya, kwa sababu pale najua anakuwa na maamuzi yake, kisha mtu mzima. Ndio hivyo. Kwa hizo tariki 19 hapo ndo itakuwa final, tutajua kitu gani cha kuambia mashabiki wetu. Kwa waendelee tu kuwa pamoja na sisi, asituchoke, tupo nao bega kwa bega yani.
So nadhani kwamba mmepewa mwaliko tarehe 19, mnakwenda kwenye kikao cha kuwaomba ama kusikiliza sababu za msingi za ye Marie kukatazwa kufanya mambo ya mziki na Wanyaturu. So ni vitu gani kama wewe kama mtu wa Wanyaturu, vitu gani ambavyo utakwenda kuvimisi kupitia Damari?
Yani tusidanganyane. Damari tukienda uwanjani naonaga kule ndo namba 6 pale katikati. Ya, Damari waga mimi kwanza kama mimi Damari waga ananipa maraha mengi sana. Naona yako toka aanze Garso Jojo pale ukiangalia ile Garso Jojo Damari anaweza hadi leo anaua sana. Yani nitamisi yale mambo yake, ucheshi wake nini, hata kwenye video zake vile anavyojitikisaka hivi sijui nini, yani kama mwanamke yani waga ananikosha sana. Nasema huyu jamaa anaweza, ana taaluma kubwa, ana talent kubwa kabisa. Sasa tukimkosa pale, hata naona hata tukichukua mwanamke hatofaa kama Damari. Kwa ile nafasi ya kipekee ya Damari. Kwa tunaomba Mungu sana familia yake iweze tena kutuachia hapo alipotufunga. Ya.
Yes, so nadhani kwamba Kifaru Mabulo, we kama CEO wa Wanyaturu Kwaya, ikitokea tarehe 19 huo mwaliko ambao mlipewa na familia ikabainika kwamba hawapendi tena mtoto wao kuwa kwenye sanaa na hawapendi tena kuimba kwa Wanyaturu Kwaya, so wewe kama wewe ni vitu gani ambavyo utakwenda kuvimisi kwa msanii wako?
Nitamisi vitu vingi bro, na nitaumia sana kwa sababu ni kitu ambacho waga mimi mwenyewe sikitarajii na sikitaki kitokee.
Ndio.
Kwa sababu gani? Ukija ukiangalia sana, Marie ni mtu ambaye tunazoeana sana.
Na Marie ni mtu ambaye tumeishi naye kwa shida na raha kuanzia Garso Jojo tuliweza na tukazidi kufanya makubwa mpaka sasa hivi tunafanya makubwa, lakini itakuwa kama hivyo tu kwa sababu ndio ishatokea. Ikishatokea itakuwa kama hivyo, lakini ikiwa mazuri tutawajuza na isipokuwa mazuri tutawajuza. Lakini ishaanza weka simanzi moyoni mwangu, nishaanza kuweka wasiwasi kwa sababu Marie mwenyewe aishaanza onyesha yani kama vile ukata tamaa. Ya.
Yes, pull up. Tunazidi kupiga mwingi sana kutokea Alexander TV na tuko na Wanyaturu leo, ni full vibe, full mastori na tunazidi kuendelea kupiga mastori. Baadhi ya mafaili yanazidi kupekuliwa moja baada nyingine na mnazidi kufahamu kabisa mashabiki wa Alexander TV na pia mashabiki wa Wanyaturu Kwaya. So, ni changamoto zipi ambazo mnazipata zaidi sana kwenye kazi yenu zaidi sana?
Changamoto nyingi tu, changamoto ni nyingi na nafikiri nishawahi kuziongea. Sio changamoto kama hiyo hapo hivyo, ni changamoto kubwa imejitokeza. So kuna changamoto zingine ambazo tulipitiaga, lakini kwa sasa hivi hatuzipitii, watu washazoea, ni kawaida. Na kuna changamoto kubwa sasa hivi tunayopitia ambayo inaweza ikasemekana yani mpaka sisi tunafikia ni kuacha kabisa vya Wanyaturu, kwa sababu bila support hatuwezi chochote, na bila kujisukuma, bila kusukumiwa na mtu ambaye ana uwezo angalau kushindwa kwetu hatuwezi. Na tuna changamoto kubwa yani kama jinsi hivyo mimi WhatsApp wangu hapa ni SMS 400. Grupu zipo 100, watu tu ambao wengine wapo kama sijui SMS zingine ambazo zimetumwa tu na wanadamu wenzangu bila grupu nini, hazikosi kama 300 ambazo nimeshajibia nyingi, ambazo sijajibu, yani ziko nyingi. Kazi bado yani inaulizwa sana. Yani nikiposti kitu status hakidadisi kile nilichoposti. Watu wanadadisi kazi ambao hatujafanya. Yani watu wanadadisi kazi zetu za Wanyaturu. So sasa kuna mawili, yani hata Wanyaturu kuvutika kabisa ama Wanyaturu kuendelea.
Kuna mawili kati ya Wanyaturu kuvutika ama Wanyaturu kuendelea. Hiyo iko vipi zaidi sana?
Ya unajua ndio maana nilikwambia hivi, palipo maji watu wanaishi.
Ndio.
Palipo ukame watu hawaishi. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaishi bila maji. So unaweza ukalala na njaa siku mbili, lakini lazima utakunywa maji. Ya, na nimeongea hivyo kwa sababu gani? Unajua hawa management zetu wanaotumanage ni wazuri. Na ukikutana na mtu ambaye anajali sana kitu ambacho mnakitenda, utafanyikiwa sana, mafanikio yatakuwa makubwa na kazi zitazidi kupendwa siku zote ambazo mnazifanya. Sisi tunafanya vitu ambavyo vinapendwa na watu. Inshallah namshukuru Mungu hakuna kazi nishawahi kufanya afu nikute comment za watu wametuponda.
Yeah, pia mmejichukulia nani mafransi wengi humu kambini hapa kwetu na wanawakubali kabisa kwa vitu vyenu na wanavipokea vizuri. So zaidi sana inakuwa ni hivyo.
Ndiyo kabisa, yani hapo ni ukweli. Ukija ukiangalia sasa hivi tunamisiwa sana. Ni yani watu wanatumisi sana. Hivi tuna miezi kama sijui miwili hivi hatujapandisha kitu chochote pale.
Yes.
Toka mfumo yani ipande, mfumo wenyewe ilipanda hivyo, baada ya miezi minne ndo mfumo ikapanda.
Ndio.
Yani toka purua aende hatujui kama shida nini. Yani bro tunahangaika sana, naweza nikasema hivyo, nishapambana vya kutosha yani mpaka nahisi kufeli sana.
Okay.
Yeah.
Yeah, pia kuna kitu ambacho promote, kuna kazi yenu ambayo ilikuwa ni Piskali. Ulipromote vya kutosha na watu wakawa wanaisubiri. Hadi kwa sasa hivi hatujui kama ilifelia wapi ama iliishia wapi. Hiyo iko vipi?
Piskali blaza ilifeli kwa kutokana na hizo hizo shida ambazo zinatukuta. Piskali nilikuwa nimefanyikiwa kupata management ambayo ilikuwa imejitoa kutusukuma tufanye hiyo kazi ya Piskali, ikafanikisha kutuma kiasi, lakini hicho kiasi alichotuma nikawa nimechati na brother Berna, wale wenye Piskali yao akina Sadi Baba, nikachati na Bernard, nikamuomba ngoma Piskali, akaniambia kwamba afanya, lakini baadaye tena akaja akasema kwamba usifanye, bado na sisi kuna remix tunaitoa. Kwa hiyo akaona kama sisi vitu tunaweza tukaifinya ile soko yao nini, ndo nikaheshimia maamuzi yake kwa sababu wao ndo wenye vitu vyao. Lakini kabisa tulikuwa tushapata mtu ambaye alikuwa ametusupport, kama unasikiaga na Mtapa ama Soko Rindo Amri, yani ya ule ndo mtu ambaye tunamwangalia na ndo mtu alikuwa anatusupport, lakini tulifeli hiyo Piskali kabisa, kwa sababu wenye ngoma yao walisema kuna nyingine wanataka waiachie.
Okay. Nadhani kwamba hapo unazidi kuzungumza kwa mafumbo na watu kama vile hawaelewi. Zaidi sana hivi Wanyaturu iko kwenye hatua gani? Kwa sababu ulisema labda inaweza ikakuwepo na uende sikuwepo. Kuna ukweli ambao uko pale ama ukweli ambao uko ndani yake, ndio watu wanataka ufunguke na ufanye kitu ambacho kinaonekana na ukweli uliopo.
Ya mimi nimeongea zile kauli mbili kwa sababu gani? Blaza, hapa tulipo blaza, sisi ni watu ambao tumejisukuma sana wenyewe, na nilikuwa nikisukuma na rafiki yangu ambaye yuko SA yuko, ambaye nilikuwa naye Ila yeye ni mtu mzima kidogo, amenishinda miaka tu, inaweza kuwezekana mitatu ama miwili.
Ndio.
Ndio mtu alitusukuma sana, na aliniambiaga kabla ya yote nitakuwa na wasukuma, ila msitarajie mimi kuwa na nyinyi siku zote, hamna.
Mpaka mwisho.
Lakini alisema mimi nitakuwa na wasukuma. Lakini tulivyofanya kazi ya kwanza akawa anazidi kutupenda yapo. Na nikazidi kumshawishi na mimi tufanye naye kazi, kwa sababu ule ni mtu ambaye waga namkubali mpaka hivi yani waga na mrespect saluti kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye waga ananisaidia kwa shida nyingi, ni mtu waga ananitoa sana. Lakini kuja kuhusiana na kazi, jamaa akawa naye amechoka. Lakini kuchoka kwake sasa, kukaa kwa ukimya, kusema lolote lile, amechoka ama yani ndo akanyamaza. Yani mpaka yeye, si unajua mtu akikwambia akiwa anataka kutenda kitu chake ambacho unakiona labda wewe ukielewi hivi, kitu ambacho ulikuwa unakielewa kiko sasa hivi ukielewi, je, mtu kuna mawili, anasongesha gurudumu ama amekata kamba kulisukuma gurudumu. Kazi kama hiyo hivyo.
Wewe zaidi sana unapotaka kuelekea ni wapi zaidi?
Yani mimi kuelekea kiaje kwanza?
Nadhani kwamba mtu ambaye mlikuwa naye ambaye alikuwa anawasukuma aliwaambiaga before kwamba soon tu huko msitarajie kwamba nitakuwa na nyie pamoja, lakini nawasukuma, lakini akazidi kwenda nawapenda, lakini sasa hivi gari limeisha mafuta na I mean kwamba support yake kwake imekuwa ndogo kwenu. Kwa hiyo zaidi sana kitu ambacho unaweza kuambia mafans wako na watu ambao wanakutazama na pia mafans wa Alexander TV, point kubwa ni nini hasa?
Ya pointi kubwa hapo kwanza mimi nitaongea kwamba pointi kubwa kabisa na kubwa ambayo tunaweza tukalisema hili ni babu kubwa. Sisi kama kweli mnatukubali mafansi wa Alexander TV na pia Wanyaturu Kwaya, yani kama mnatukubali, yani inshallah Mungu awape moyo wa kutusukuma sisi, yani wa kutusupport, kwa sababu bro, hapo ninapokuambia ni kama vile nimenyang'anywa mke vile. Yani kama vile nimempoteza mke ama nimepoteza mtoto, kwa sababu waga naijali sana kipaji changu na vipaji vya wenzangu, waga na vijali sana, kwa sababu yani ni mengi tu blaza, yani
Kwa hiyo kwa sasa hivi Wanyaturu hamna support.
hatuna support blaza, yani kama tuko kimya, yani tunaomba sana support ya watu, tunahitaji support tena kwa nguvu sana yani yeah.
Yeah. Solo Bill, nadhani sasa hivi hamna support. Una lipi la kuambia mafans wako na ni kitu gani ambacho unaweza kuambia watu wa media Alexander TV?
Ya mimi nitaweza nikasema eti kweli hatuna sapoti, lakini tulikuwa naomba sapoti kwa yule ambaye anayetupenda, ambaye yule anajua eti Wanyaturu kwaya wanajua kutumika kazi ya haswa sana sana watu wa Marekani. Ya najua si tunaweza kazi. Ya si tunaweza kazi, ambaye anatafuta watu wa kutumika nao, si tupo, si Wanyaturu kwaya, ila tu tunaomba tu support tu ya watu wa Marekani. Ya kwa sasa tuna management ambaye atakuwa tayari kuwa na sisi, basi ataweza kaongea na watu wa Alexander TV wakatutafuta tukafanya naye kazi. Ya ndio hivyo.
Yeah bro, una lipi la kusema?
Ya, na mimi hapo ningependa kuongezea ya, kwa sababu Wanyaturu Kwaya nafikiri ni watu wengi wanamfahamu sana na kazi zake wanazijua. So mpaka sasa hivi tunakuja kulia, tunakuja kuongea kitu ambacho kiko tofauti, ambacho hakijawahi kuongeleka, leo tumekiongea. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo ndio changamoto ambayo tunayo, tunahitaji support. Ndio maana tumelala, hatuonekani. Kama alivyoongea CEO wangu pale, tuna audio mbili sasa hivi zinasimama, video hatutoe kwa sababu support imetukimbia. Kwa hiyo tunaomba kwa yule yote ambaye anajitokeza awe mkweli, asiwe kama na yeye wakuja kutusogeza tu atuache tena hapa afu ajikate. Hapana, tuna malengo ndio, na tunapenda tuendelee, hatutaki kuzima, ila ikitokea haina budi ya, lakini tuna imani tutapata sapoti na masapota wapo wanatusikiliza. Kwao ni kwao tu, ni kwao. Wanyaturu Kwaya ni kundi la comedian, wala tufanyi bongo flavor, tunafanya comedian, wanatufahamu vizuri, comedian music. Kwao ndio hivyo tu, neno letu kuu ni support, support kabisa.
Yes, kama unavyozidi kuelewa kabisa na unazidi kufuatilia kipindi chetu hapa kabisa kutokea Alexander TV, na leo tuko na Wanyaturu, ni full vibe, full story. Huzuni ni mwingi sana kwa kundi ya Wanyaturu Kwaya. Nadhani kwamba sasa hivi hawana support, zamani walikuwa na support na wamejililia sana ili wapate management kutokea kwenu nyinyi ambao unawatazama, mnaoangalia kabisa, na full raha zao haziwezi kaishia hapa, wanatamani kuendeleza kipaji na kujiongeza zaidi sana. Ni full vibe na full exclusive na Wanyaturu Kwaya. So bro, kwa upande wa chaneli yenu Imezaminiwa, imeshikiliwa zaidi sana na huyo bosi wenu ambao mlikuwa naye ama ipo wapi?
Channel hapo naweza nikasema kwamba channel wala haina hata shida, yani tunaweza tukasema account haina shida. Ila tu cha kwanza ni support, kwa sababu hata watu wanaweza kusema hawana channel, hata ikifunguliwa nyingine kazi inaenda, lakini tuna imani ya channel kufunguliwa nyingine.
Ndio.
Channel ni ile ile tu, sisi ndo tunakuaga na channel yetu, sisi ndo tunakuaga nayo ya. Ila tu unajua hata ukiwa na channel sio eti ndo utajiweza. Ya wasanii wengi hapa sio eti kisa huyu ndo ana account eti ndo anajiweza nini, eti huyu hawa amepatia management account ndo anajiweza, hamna. Channel sio kitu, mbali channel ni kitu kwa sababu ndo kinatambulisha kitu kwa watu. Kwa hiyo ubora tu ni watu tu yani wapatikane, ya management ipatikane, mambo yatakuwa yende yani.
Yes, sawa. Una jambo lipi la kwenda kuambia mashabiki zako na mashabiki wa Alexander TV kwa sababu tunaelekea ukingoni wa exclusive yetu?
Ya, mimi sina la kuongea sana mbali na wala sina eti tena niongea huku na huku, ila mimi nitaomba tu yani ni kama vile nionyeshe njia. Sisi bila kusukumwa hatuwezi kujisukuma.
Ndio.
Tushajisukuma kama ngoma nyingi tu ambazo tuna ula kifeli, management yetu ikifeli tunaweza tukajisukuma, lakini hatuwezi kivile kwa sababu kwanza sisi wenyewe kujibeba tunajibeba kwa shida, lakini ndio tutaweza kubeba kazi? Jibu hapana. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu, kwa wale ambao wanajijua mimi nina uwezo wa kusukuma watu, sio eti tusukume tena aenda tuangushe, hamna. Yaani nina uwezo wa kudumu na hao watu kikazi, kwa support. Please tunaomba sana.
Okay.
Ya tunaomba, yani tunaomba sana, tunaomba, tupo chini ya miguu yetu. Hatunaga baya na mtu. Na ndio mara yetu ya kwanza kupandisha kipindi kama, yani ndio mara yetu ya kwanza kuongea hivi, yani muelewe tumeumia na tunaumia na tunazidi yani kama vile kunyongonyea na kupotea yani. Ya.
Yes, fanya kama una subscribe, ku like na comment channel yetu Alexander TV Online ili kuwa kwanza kupata new update zetu nyingi sana. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.